Jina naitwa Amina Saidi Mlela. Kwa jina naitwa Amina Saidi Mlela, mtoto wa marehemu Tatu Mfaume. Shida yangu kubwa, kiwanja chetu kimegawiwa sehemu mbili, nyumba zimejengwa mbili, kiwanja kimoja.
Nani amejenga?
Yaani sisi tulianza kujenga sisi, alafu na mwingine naye akaja akapewa akajenga.
Nani kampa? Sasa jambo lako ni yale yale ya mpaka.
Kwa hiyo mimi jambo langu nashtaki nani? Ardhi.
Kwa sababu leo wapo, hebu kama una nyaraka hizo na wamegawa eneo lenu, hebu nenda hapo hapo kwa kamishna zioneshe, na we ubaki na nakala ili jambo lako liweze kutatuliwa.
Sawa.
Haya, Eliza,
Baraka, Baraka, Baraka. Ndio. Kwa jina naitwa Baraka 6 Beti, natoka maeneo ya kitongoji cha Majengo na changamoto ya mgogoro wa ardhi. Mwaka 2023 mimi nilivamiwa nikiwa naishi kwangu kule. Mtendaji pamoja na mwenyekiti walikuja wakanifanyia vurugu, wananiambia kwamba sitakiwi kuishi eneo lile. Baada ya mradi wa shule ya Meso Mapya kuja kule, basi wananchi wa kule wote tumekuwa tuna mgogoro wa ardhi, tunaandikiwa nyumba zetu tuondoke. Hatuelewi mpaka leo hatima yetu ni ipi, kwa sababu 2023 mimi nilivamiwa nikapigwa sana na kuwekwa ndani. Siku ya pili mimi nilitolewa nikaendelea na maisha pale kwangu. Mwaka 2024 mwenyekiti pamoja na mtendaji na kamati yao waliungana wakasema kwamba wanakuja kuturasimishia maeneo yetu. Tukaungana wanakijiji wote tunaotoka katika eneo ninalotoka mimi kule, wakatupimia maeneo wakisema kwamba wanarasimisha. Tukawa tumepimiwa wakaondoka. Pia mwaka jana nikapata safari nikawa nimetoka kikazi, na nilipokuwa kule Mbeya nikapigiwa simu kwamba tena wamerudi huku wanachora nyumba wanaandika X kwamba hatutakiwi kuishi maeneo yale, wananchi wote natakiwa tuondoke kule. Kwa sababu nilikuwa niko mbali, sikuwa na namna yoyote. Nimerudi, nimefika hapa, tukawasilisha kwa uongozi, wakasema sawa, endeleeni kutulia, tutalifanyia kazi.
Mko wangapi?
Tunashukuru, tupo wengi sana tu, tupo wengi.
Basi nimekumbushwa kwamba tulishatuma timu ambayo inalifanyia kazi, timu ya ofisi ya Waziri Mkuu ilishatumwa. Niwaombe muwe watulivu ili timu yetu hiyo pamoja na wenzetu wa ardhi waifanyie kazi. Wakishakamilisha, nadhani Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na timu ya ofisi ya Waziri Mkuu watakuja kwa ajili ya kuwasilisha majawabu ya jambo hilo. Lakini hata hivyo, ili kuweka hiyo kumbukumbu sawa, onana pia na kamishna hapo ili jambo lenu liweze kuwa recorded vizuri.
Mimi naitwa Elizabeth Cherigachi Bululu. Mimi naitwa Elizabeth Cherigachi Bululu, nakaa Mbwasa, kata ya Makutupora. Mimi ni mjane. Serikali imekuja mwaka 2022 kaingia kwenye eneo langu ambayo nimeachiwa na mzee wangu, wakasema hivi vyanzo vya maji bila utaratibu wowote. Nikasema basi mimi wakaniita nani mtendaji na mwenyekiti ofisini, nikatoa 60,000. Tena mwaka huu mwezi wa 9 nikapelekwa mahakamani Kintingu. Mwezi wa 9 nimepelekwa mahakamani Kintingu, lakini nilivyoenda kule nikashinda. Alafu tena walioona nimeshinda wakanileta nani Manyoni katika kwenye kituo cha polisi. La, kule bado sijapewa nyaraka yangu, bado sijapewa ya mahakamani.
Mheshimiwa mbunge ananiambia tangu saa 1 bibi ulishafika hapa
Ndiyo
kutokea Kintinku
Mbwasa.
Mbwasa.
Kata ya Makutupora.
Hebu meneja wa maji tuambie, meneja wa maji yuko wapi wa wilaya? Meneja, moja, serikali hatupingi mpango wa kulinda vyanzo vya maji. Hili ni jambo la kiserikali kabisa, sio jambo lako peke yako. Lakini mama anasema hilo ni eneo lake la asili.
Unalitambua eneo hilo?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kweli tunavyo vyanzo vya maji katika kijiji cha Mbwasa ambacho actually kinahudumia vijiji 11 katika ukanda huu wa bonde la Ufa.
Ni la kwake, sio la kwake?
Hayo maeneo tunaweza tukasema kwamba yapo kwenye utaratibu, wenzetu wa maji bonde ambao wanahusika na masuala ya utunzaji wa rasilimali maji wanatusaidia kwa ajili ya kufanya upembuzi yakinifu kwa ajili ya lile eneo liweze kuhifadhiwa kwenye kuwa ni vyanzo vya maji. Lakini
Sasa mbona mmempeleka mahakamani bibi wa watu kwa eneo lake la asili?
kwa sasa kilichoamuliwa ni kwamba lile eneo liendelee kubakia huku wakati taratibu zingine zikiendelea kufuatiliwa, kwa sababu akiendelea kufanya shughuli za uchumi pale litaathiri zile vyanzo vya maji na maji yatapungua. Na mimi nina uhakika kabisa mradi ambao tumeujenga kwa zaidi ya bilioni 13 unaweza usitoe huduma ambayo inatakiwa. Kwa hivyo swala hili tunalifanyia kazi.
Meneja, maelezo yako mazuri kabisa na hoja unaoitetea ni ya msingi kabisa, ina maslahi mapana, wala hatupingani na wewe. Tunachosema tu ndiyo mnafanya upembuzi. Sasa kwa nini mmempeleka mahakamani? Si mngekubaliana bei ya eneo lake na kwamba niyo mnalichukua kwa maslahi mapana? Basi
Sawa Mheshimiwa, tunaomba tulichukue kwa ajili ya utekelezaji.
wewe huna bibi kwenu?
Ninayo Mheshimiwa.
Sasa mnampelekaje bibi mahakamani na eneo ni lake? Ndiyo, eneo ni chanzo, ndiyo tunahitaji chanzo, eh? Na mnaendelea na upembuzi huku mnampeleka mahakamani.
Wale wote Mheshimiwa, wale wote waliopelekwa mahakamani ni wale ambao walikuwa wanaendelea kufanya shughuli za kiuchumi kwenye lile eneo.
Sasa kama hamjawafidia maeneo si ya kwao.
Tunaomba tulichukue kwa ajili ya kulifanyia kazi Mheshimiwa.
Sikiliza nikwambie, na bahati nzuri kamishina yuko hapa. Kuna utoaji wa maeneo una sheria yake na utaratibu wake, na kwa kuwa nchi yetu ni ya kindugu, ya kijamaa, inawezekana tukataka utoaji na kulinda chanzo utangulie kabla ya malipo, lakini si hata angalau tusainiane basi tu kwamba jamani, tathmini yenu ni hii hapa. Hao wananchi hawa wanahitaji kuambiwa ukweli tu, hata kabisa wakaambiwa na sasa hivi serikali haina hela, ni ukweli na wenyewe kwamba sasa hivi hapa hili eneo tunalihitaji kwa ajili ya maji, lakini unatakiwa ulipwe kiasi hiki, ila kwa muda huu hii fedha haipo, na kwa muda huu hili eneo linatakiwa litunzwe kwa sababu ya maji. Wazi wazi iongewe. Sasa ninyi nia mnayo njema, alafu mmeitekeleza kwa utaratibu ambao sio kwamba mnapeleka tu ndani.
Tumelichukua kwa ajili ya utekelezaji Mheshimiwa.
Unajua wataalamu wangu mimi tangia niwe serikalini, wakitaka kukuondoa kwenye ajenda wanakuambia tumelichukua. Wanakuambia tumelichukua hili. Mheshimiwa Waziri, hebu tuambie hili jambo tunafanyaje hii? Tathmini itakamilika lini? Hii tathmini ya maeneo haya, hebu tupe mwongozo wa kisera, tufanyeje hii?
Mheshimiwa
Salimia kabisa, alafu tuambie na hoja ambazo imejitokeza hapa na zingine ambazo zimeangukia kwenye maji.
Manyoni oye! Dr. Mwigulu Nchemba oye! Mama Samia oye! Mheshimiwa Daktari Mwigulu Lameck Nchemba, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nitambue uwepo wa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa mama yangu Halima Dendego, lakini pia nitambue uwepo wa kamati ya ulinzi na usalama, viongozi wa dini, lakini nitambue uwepo wa waheshimiwa wabunge, wakiongozwa na mbunge wa jimbo la Manyoni mtani wangu Dr. Chaya, lakini pia nitambue waheshimiwa mawaziri waliopo, Mheshimiwa mbunge viti maalum dada yangu Grace na wananchi wote wa Manyoni. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nianze moja kwa moja kwanza na hili swala ambalo umenielekeza nilitolee ufafanuzi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sera yetu iko wazi na bila kupepesa macho, Mheshimiwa Rais ametuelekeza Wizara ya Maji, hatutakiwi kuwa chanzo cha taharuki kwa wananchi wake. Hayo ndio maelekezo yake. Lakini vile vile Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kwamba utekelezaji wa miradi ya maji unahitaji sana ushirikishwaji wa wananchi. Eneo ambalo huwa ni muhimu sana kuwashirikisha wananchi, la kwanza ni katika maeneo ya chanzo cha maji ambapo tunahitaji kuyatumia maji hayo kwa manufaa na maslahi ya wananchi wengi zaidi. Eneo hilo ni lazima kufanyike tathmini na uthamini ili wananchi wanaotoa eneo hilo, kama ambavyo nimeongelea katika mradi ule wa miji 28 kwamba tutatoa hekari 50, lazima wananchi wanaozunguka maeneo hayo walipwe. Lakini pia eneo jingine ambalo huwa tunafanya kulipa fidia ni eneo ambalo tunajenga treatment plant, manake eneo ambalo tunajenga mtambo wa kutibu maji. Na eneo jingine ni pale ambapo tunajenga matenki, manake kwa ufupi pale ambapo utapitisha miundombinu ya maji na mwananchi hawezi kufanya shughuli zozote za kujiingizia kipato, manake maeneo hayo ni lazima alipwe fidia. Lakini maeneo ambayo hatulipi fidia, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni pale ambapo tunapitisha bomba. Pale ambapo tunapitisha bomba tunacho kimo cha kuingiza, cha kulaza mabomba yetu, na baada ya hapo shughuli za kiuchumi zinaendelea. Maeneo hayo huwa tunatoa elimu kwa umma, tunawashirikisha wananchi, wanaelewa thamani na faida ya mradi. Baada ya hapo tunaendelea na utekelezaji wa mradi huo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa hili tunataka na kuahidi kwamba tunaenda kulifanyia kazi ili kuhakikisha kwamba uthamini na tathmini vifanyike kwa haraka na wananchi waweze kupata haki ambayo ni kwa mujibu wa sheria. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sambamba na hilo, ninalo swala jingine ambayo ni hoja ya kutoka kwa ndugu yangu Hamisi Selemani Mazinge ambayo anaongelea kuhusu upatikanaji wa maji katika maeneo ya Mwembeni. Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya kuipokea hoja hii nimekutana na muhusika.
Basi dakika moja tu, meneja pamoja na bibi hapo pamoja na wawakili na wengine kama wapo wanaoguswa na eneo hilo, kaeni pembeni pale, mpange ratiba, mje muende huko muongee nao kwamba mnafanya tathmini, watulie, mjue ni kina nani, and then ninyi muendelee na taratibu za kiserikali hapo pembeni hapo. Na kama kuna mwakilishi mwingine ambaye anaguswa na jambo hilo, na katibu mtafutie bibi nauli, nimeambiwa amekuja asubuhi sana, inaweza ukakuta hata hajala mpaka sasa. Mtafutie bibi, katibu mtafutie bibi nauli hapo. Haya, Mheshimiwa Naibu Waziri, endelea.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kabla sijaendelea na changamoto hii, kwanza binafsi niendelee kukupongeza Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kazi kubwa unayoifanya na Watanzania wanashuhudia. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakumbuka Rais wa awamu ya 4 Mheshimiwa Daktari Benjamin William Mkapa kwenye kongamano